Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Sawa, hongera. Tunaelekea katika pambano lako la mwezi wa 8. Namna ambavyo unaenda kupigana baada ya kushinda Dodoma. Kama kaida yako unasema unampiga mtu ngumi na zama nchi mbili. Umejiandaje kuelekea katika pambano la mwezi wa 8?
Unajua Waislamu wanapokuwa wanafanya ibada, wanafanya ibada kama wajui watakufa lini, wanafanya ibada kama wanajua watakufa kesho. Kwa hiyo mimi mazoezi sifanyi mpaka niwe na pambano, ni sehemu ambayo imekuwa ni ajira ya maisha yangu, umeelewa? Kwa hiyo nitaongeza tu baadhi ya vitu kwa sababu kuna mazoezi ya kawaida na mazoezi ya mtu kwa kwenye game.
Unaenda kupigana lakini mpinzani wako kumfahamu. Haitengenezwi hofu sehemu yoyote?
Tumekulia katika familia wengine ambao wazazi wetu pia walioa wameletewa watu wake waoe hawajuani. Kwa hiyo ni vitu vinawezekana. Yaani kimsingi unapokuwa mchezaji inabidi uwe umejiandaa kwa chochote. Hususan kwa level ambayo nimefikia, taji nalotaka kupigana maana yake nina utayari nalo nipigane. Kwa maana ya kwamba hata wakinipa mtu anatoka mbinguni inabidi nipigane. Huyu boxer wenu mapafu ya tausi huyu anasema sijui kabadilishwa mpinzani, zile zinakuwa ni hofu tu za game, alafu promo kubwa kuliko viwango alivyokuwa navyo, umenielewa? Lakini kimsingi ukishakuwa kazi yako ni kupigana, wewe unatakiwa upigane, bora unapigana na binadamu mwenzako.
Ukijua kama naenda kupigana fulani, unamtrainia kwamba napiga na mtu fulani, akibadilishwa huwa pia
Ninachokifanya mimi ni hivi, ninayemtegemea ni huyu amekuja huyu, raundi ya kwanza ya pambano na defense na jab, lakini naangalia ngumi zake hatarishi ni zipi, raundi ya kwanza mpaka ya pili. Nikiweza kujua raundi ya kwanza yote anatumia mchezo gani na raundi ya pili, na maana raundi ya tatu naanza kufungulia booster na biashara yake inakuwa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo mimi kumsoma boxer ni kuanzia raundi ya kwanza. Ndio maana raundi ya kwanza inakuwa raundi yangu ya umakini sana na kurelax.
Mabondia wengi tukiuliza kuhusiana na KO wanasema KO ni majaliwa wa Mungu tu, akipanga itakuja. Wewe unasema KO unaipanga mwenyewe. Kuna kuona namna gani ya kuipanga KO tofauti na wenzio?
Majaliwa ya Mungu ni riziki peke yake na mitihani ya kimaisha. KO ya boxer inatengenezwa mazoezini. Umeelewa? Mimi hapa fight zangu zote na train knockout. Mara chache sana naamua kucheza tu boxing, lakini mara nyingi na train knockout. Lakini ni kwa sababu aina ninavyo train sio kama na train knockout, lakini na train hard kwamba nikikupiga wewe kuvumilia kuendelea ni juu yako, lakini mimi nina uhakika huwezi kuendelea. Hiyo ndio ninayojua mimi. Kwa hiyo sasa kama tuseme una mashehe, una watu wanakuombea dua, una pambano hili la nane alafu ushindi KO, maana yake Mungu hataki ufanye unachoendelea kufanya, sio kwa sababu hajakubariki KO. KO inatengenezwa na wewe mwenyewe, sio msimswalishe matango pori washabiki.
Mabondia wengi
Yaani mimi iko hivi, boxer hata awe fiti kiasi gani, kama nitacheza naye round 12, ujue lazima atashuka. Kuna muda mkono ukitua atasinzia tu, alafu ndio tutaendelea na safari.
zinapungua.
Yaani hiyo ndio inamaanisha wewe ni uko fiti kiasi gani. Lakini usiseme kama KO mipango ya Mungu, sio kweli.
Juzi watu waliona pambano la Kiduku, bondia yule Mkongomani amepigwa, amedondoka mara 4, lakini pia ameendelea kupigana. Watanzania na mashabiki wa ngumi wakasema, yule jamaa Nunda ndio maana kaweza kuendelea, kama singekuwa Nunda angeweza kulala. Tukapiga story na mmoja bondia akasema kwamba kama bondia yule aliyopigana na Kidunda akipigana na bondia yote Tanzania angepata tabu sana, na huenda hata huo ushindi asingeupata. Una comment gani?
Washabiki wana namna wanavyoweza kuona mambo kiuhalisia na sisi. Inawezekana yuko sawa, inawezekana yuko sawa, lakini kila mchezaji ana namna yake ambavyo amehitimu kutoka kwa mwalimu wake. Kwa mfano kama mimi ninachojua ni kwamba finishing ya kumaliza pambano unaitengeneza wewe mwenyewe mazoezini. Kwa unaweza kuwa unampiga boxer punch anaanguka, lakini hauna finishing ya kumaliza pambano. Umeelewa? Finishing ambayo ndio unatakiwa ushindie miguu chini, ubane pumzi, ubane matako. Umeelewa? Alafu unahakikisha unapiga nati nati kweli, ili ndio inakuwa finishing. Finishing huwezi kwamba mtu kalewa wewe unarukaruka, ile sio finishing. And so, lakini unaweza ukapiga ngumi yoyote mtu akaanguka, kwa sababu punch ukikutana nao target, hata kama sio ngumi kali unaweza ukashuka, sio. Lakini finishing unaitengeneza wewe mazoezini. Kwa hiyo inabidi maboksa wetu na hicho nacho wajifunze kuwa na finishing ya kumaliza pambano.
Sio tu baada mtu kashakubali unacheza uwanjani.
Yaani mimi hapana.
Mabondia wengi wamesema kwenye ngumi kuna vitu viwili, kuna kupiga.
Hapo chengine pia maboksa wetu wa home wanataka kulinda status kwa washabiki kuwa wao ni wakali. Kwa hiyo wakati mwingine watafuti wapinzani ambao watawapa changamoto za kuonyesha viwango vyao viko wapi. Wanatafuta watu rahisi wa kuwapiga ili waendelee kubaki noma. Sio mbaya kwa sababu ndo maisha mtu aliyoyachagua, kwa sababu kila mmoja ana safari yake. Lakini sometimes ni vizuri kujipima upate watu tafu ili uone wewe uwezo wako unasimamia wapi.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.